Wakazi wa kijiji cha Saitabau tarafa ya Naboishu wilayani Arumeru mkoani Arusha wamemuomba mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kuingilia kati mgogoro wa kugombea maji katika eneo hilo ili kuepusha uvunjifu wa amani unaoweza kujitokeza baina yao na uongozi wa mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni, ambayo kwa mujibu wa wakazi hao tangu kuundwa kwake imekuwa ikionyesha nia ya kumiliki chanzo hicho pekee katika eneo hilo.
Wakazi hao ambao wanalazimika kuvamia na kusimamisha msafara wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ambaye anaendelea na ziara yake katika halmashauri ya Arusha, ambapo wamedai wao ndio wenye hati miliki ya chanzo hicho cha maji, lakini wanashangazwa kuona tangu kuundwa kwa mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni kumekuwa na nia ya wazi ya kuchukua chanzo hicho pasi na kuwaelimisha kusudio la nia hiyo.
Wananchi ndio wana hati miliki na huu mradi. Kama kuna utaratibu mwingine ambao ungetumika ili wananchi waridhike, huo utaratibu tungeelimishwa.
Sio kwamba wanakataa, hamjaleta elimu na maswali yetu tuliowapa vigezo na masharti ya kuingia kwenye mamlaka, hamjatupa elimu.
Maanake sheria zile ni kwamba hivi vyombo vya watumia maji vyote vinakwenda kwenye mamlaka ya mji mdogo. Hawa wananchi hapa wamekatalia wakiongozwa na viongozi wao.
Wao kama viongozi wataalamu, wao ndio wenye matatizo, kwa sababu walithibitishia wao wenyewe kwamba sisi ninyi Saitabau hampo kwenye mamlaka ya mji mdogo.
Tutatuma timu ya wataalamu, tunaye injinia wa maji katika ngazi ya mkoa, tutateua na wataalamu wengine watakuja, watakaa na viongozi, watakaa na baadhi ya wananchi, wajue hasa kiini cha mgogoro ni nini.
Gambo katika ziara zake zote pia amekuwa na utaratibu wa kutembelea shule mbalimbali na kusikiliza kero, licha ya kero za wananchi, lakini pia akiwapa kipaumbele walimu na wanafunzi, ambapo changamoto kubwa anayokutana nayo ni pamoja na madai ya walimu kulipwa stahili zao kwa wakati, kupandishwa madaraja, nyumba za walimu, kero za maji na upungufu wa mabweni na madarasa.
Nafikiri unajua maslahi yetu ya walimu kidogo, mishahara ikiumba miwili mitatu na kuwa umerudisha maisha kwa ujumla. Tunaishi kwenye vibanda mkuu. Yaani ningekupeleka napoishi mimi, huenda tusingerudi ukaniambia unifundishe darasani.
Afisa utumishi anayejitambua, afisa elimu anayejitambua atahakikisha kwamba mwaka mmoja kabla wanakwenda kwenye bajeti wanakuingiza kwenye pando. Ukiwa umefika wakati unastahili kupanda na hujapanda, jua kuna mtu wa kutimiza wajibu wako.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.